Naitwa Winnie Mandela.
Na mwanza kwamba ni habari njema kwa taifa na katika shirika la ndege nchini kwamba sasa basi unaweza kusafiri moja kwa moja kutoka jijini Nairobi hadi katika jiji la New York. Ni kwa taarifa hiyo ambapo natupeleka katika jukwaa la maoni yako, ikiwa kwamba nataka unipe zako hisia kwamba uzinduzi wa safari za moja kwa moja za ndege kutoka hapa Nairobi hadi Marekani kutapiga jeki ukuaji wa uchumi wa taifa. Uzinduzi wa safari za moja kwa moja za ndege kutoka jijini Nairobi hadi katika jiji la New York nchini Marekani, unadhani kwamba kutapiga jeki ukuaji wa taifa? Maoni yako unayatuma kwa 0721 105 105. Rais Uhuru Kenyatta ameelekea nchini Afrika Kusini hii leo asubuhi katika ziara ya siku 3 anakotarajiwa kufanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Jacob Zuma. Mazungumzo yao yanalenga kuimarisha mahusiano ya kibiashara, usalama na miundo msingi baina ya Kenya na Afrika Kusini. Kikao cha kwanza cha viongozi hao wawili kitapitia hatua za utekelezwaji wa makubaliano yaliyotiwa saini baina ya nchi hizo mbili na kuangazia maeneo mapya wanayolenga kushirikiana pamoja. Rais Jacob Zuma alifanya ziara ya kihistoria humu nchini Oktoba mwaka 2016 ambapo mikataba 6 ilitiwa saini pamoja na mikataba ya maelewano katika sekta tofauti. Katika taarifa zingine ni kwamba uchaguzi wa wanakamati katika bunge la Seneti umekamilika hii leo na kamati 17 kuundwa huku viongozi wake wakichaguliwa. Kamati zote zimechagua viongozi wao huku viti vingi vikinyakuliwa na viongozi kutoka mrengo wa Jubilee. Ruth Chege ameandaa taarifa hiyo.
Baada ya uchaguzi wa kamati ya bunge la Seneti, muungano wa NASA umelalamikia wingi wa wanachama wa Jubilee ambao wamenyakua nafasi zote isipokuwa moja tu. Muungano wa NASA umeweza kusimamia nafasi moja ya seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' aliyechaguliwa bila pingamizi kuongoza kamati ya uwekezaji wa umma. Baadhi ya viongozi walioteuliwa hii leo ni mwenyekiti wa kamati ya fedha Maalim Mahud aliye seneta wa Mandera na naibu wake akiwa Isaac Mwaura.
Budget issues, issues of budget, both the national and county government, revenue allocation between the two levels of government. We will, of course, as a committee, ensure that there is openness and accountability in terms of public finances, so that public finances are used properly and soundly and put to proper use. We will, of course, be oversighting the county so that monies that are allocated for public purposes are actually used for that purpose. So we have a lot of work ahead of us, and where I would like to thank my members of the committee who elected me, and the issues ahead of us are very serious, very important for this country.
Kamati ya ugatuzi imenyakuliwa na John Kinyua na naibu wake akiwa Wario Wagorisho. Nayo kamati ya sheria imenyakuliwa na Samson Cherargei kutoka Nandi na naibu wake Mithika Linturi kati ya wengine.
Our committee will be focused on many agendas, like we'll have election issues, and we are looking into the future that when we have elections, we need to do amendment of the laws, especially related to elections, in time before the elections happens. And also the conduct of general elections, we also had human rights issues, like there were perpetrations of many human rights abuses during and after election period. And our committee will endeavor to ensure we work together.
Tunaangalia mambo ya national security, foreign relations, disaster reduction and disaster preparedness. I think you all know the state of disaster response in our country, in the counties and in the national government. Mambo ya immigration, defense, and also international relations. So we'll be up to the task to make sure that we deliver as a team.
Hapo jana wanachama wa upinzani wa kamati ya usafiri walionyesha kutoridhika wakiongozwa na seneta wa Kakamega Cleopas Malala na walitoka nje huku wanachama wa Jubilee wakiendelea kupiga kura. Aidha, kamati ya usafiri ilimwendea seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi ambaye alisema anakutana na mamlaka ya usafiri barabarani NTSA. Mwenyekiti wa kamati ya elimu na seneta wa Bomet Christopher Langat alisema hivi karibuni watakutana na kamati ya kufanya mabadiliko yanayoendelea katika sekta ya elimu. Baada ya zoezi hilo, wawakilishi wa kamati sasa wana uhuru wa kuanza mkutano kulingana na ajenda yao. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.